Shifting gears away from politics, as the short rains continue to pound most parts of the country, the impact of the long drought that left hundreds of thousands of people staring at starvation in the country continues to be felt in Turkana County, where at least 6 people are said to have died due to starvation. Now, residents of Loima sub-county are now calling on the government and well-wishers to step in and feed the starving families to avert further deaths. Gloria Milimu reports.
In the expanse drought-stricken Turkana County, the bare land and brutal heat that dominates the air is a clear testament of no signs of rainfall in these parts of the country. Hunger and death have forcefully held fort in the small village where we meet the frail-looking 72-year-old Logiron Lochakai. He is among thousands from the county who are paying the ultimate price of climate change. Ordinarily, he would be using his cup to take tea or even porridge, but now it holds a mixture of crushed branches of a shrub and water normally eaten by goats from his community. At this point, the impact it's likely to have on his already compromised well-being is not a priority. After all, it's the only meal available on the menu.
Tolimokinae ngitunga ngulu pot katodol, potu tolem apiaru.
Waambie viongozi wangu waje waniokoe kabla sijafariki dunia. Sisi hapa tunaumia njaa, watu hapa Murgose wanaangamia. Ona pale makaburi kila mahali. Njooni mniokoe tafadhali.
His situation mirrors what several families here have to contend with as death lurks in the villages, waiting for its next victim of hunger.
Kuna msaada wanapata. Ndio hii mambo sasa ambaye hata sasa hivi mama mwingine ameenda kulingana na mambo ya njaa.
Mtu amekufa kwa sababu ya njaa na ni mama. Ya pili nikasikia mzee wake ako kwa hali ya kukufa kwa sababu ya njaa. Ya tatu nikasikia mzee ambaye tumetoka kwake sasa hii anaitwa Logiron, naye ameingia kwa nyumba ameshindwa kuamka kwa sababu ya njaa.
Several people have starved to death here, and now most families have either lost a loved one or know someone who met their untimely death due to pangs of hunger. The residents say their leaders have abandoned them, and with no food to eat, waking up every day now seems like a favor, as they don't know who will be next online to add onto the growing list of people who die in the county from starvation.
Usaidizi yetu itatoka wapi? Akuja wewe uko wapi? Kama wewe ni serikali ambayo sisi tuliwatoa tukaweka tukasema uwe msingi wetu ambao utatusaidia, nyinyi mko wapi? Tafadhali utusaidie pale ambayo tuko hapa, haki tunahuzunika sana.
Rais ya Kenya Ruto, uko wapi kwa watu wako? Utusaidie sisi, kwa sababu sisi imetulemewa kwa sababu ya yote, na hata mbuzi ambayo iliisha njaa ndiye alimaliza. Sasa kama chakula ya mbuzi ilikuwa iko, mbuzi yetu angekuwa iko, lakini vile chakula iliisha, ukame ikamaliza mbuzi. Hata shamba ambayo tulikuwa naye nusu yake, mwingine nusu yake, mwingine robo yake, atira imemaliza, imemaliza kila kona.
They are now calling on well-wishers to help avert the premature deaths as a result of the ongoing drought in the county. Gloria Milimu, KTN News.
Well, let's now talk about the cholera outbreak and cholera cases in the country.